Milioni 3 jamani, mzitumie vizuri kwa mambo yenu ya maendeleo ya wazee ili tusaidieni katika mipango yenu.
Akizungumza katika kukabidhi msaada wa shilingi milioni 3 kwa ajili ya kamati ya maendeleo ya wazee na seti moja ya jezi kwa vijana wa Pwani Mchangani, mkurugenzi wa kampuni hiyo Salimu Suleiman amesema kampuni hiyo ni moja ya wanavijiji wa Pwani Mchangani, hivyo ataendelea kusaidia shughuli zote za kijamii.
Sisi tumekubali kuwa ni wanakijiji kama mradi. Kwa hivyo sisi ni wanakijiji wa Pwani Mchangani, na huu ni uthibitisho kwa tunaanza kushiriki katika mambo muhimu ya kuendeleza kijiji, na hatutosita. Huu ni mwanzo. Kitu muhimu ni mashirikiano, tushauriane kama tulivyokuwa tukishauriana, tuendelee kuwa pamoja, watu wazima dawa na vijana ndio engine za baadaye.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Kaskazini A Boniface Mwale ameishukuru kampuni hiyo na kuzitaka na kampuni nyingine kuiga mfano wa kampuni ya Salingo, kwani zina nafasi ya kuendeleza jamii kupitia miradi yao ya uwekezaji.
Na yote hii kwa kutaka mashirikiano mazuri na wanakijiji, na muone kwamba kutoa ruhusa kwenu kufanyika kwa mradi huu matunda yake ni haya. Maana moja ya mambo muhimu ambayo tunawaelekeza wawekezaji ni kwamba wafanye mambo ya maendeleo katika vile vijiji husika. Sasa mambo ya maendeleo ndio kama haya wanafanya Salingo.
Mwakilishi wa kamati ya wazee Pwani Mchangani kwa Pangaa, Musa Kona, wameahidi watautumia msaada huo kama ilivyokusudiwa.
Washukuru kwa niaba ya watu wa Pwani Mchangani kwamba ni wakweli, ni watu ambao wanatekeleza ahadi ambazo wanawekeana na wanakijiji. Mbali ya kwamba wao bado hawajaingiza hata senti moja, lakini weshakuwa na moyo wa kutoa mamilioni kuwasaidia wanakijiji.